Naam, karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni jioni kabisa, jioni ya Afrika ya Kati, vile vile jioni ya Afrika Mashariki, ikiwa kama ni saa 12 DRC inakuwa saa 1 nchini Tanzania, Dar es Salaam Kenya pamoja na UG. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Wazungu bwana waitaka serikali ya Kinshasa kusitisha mapambano, kutaka cessez-le-feu dhidi ya wanamgambo magaidi wa M23. Unaona wa jamaa, wacheni kupigana, cessez-le-feu, acheni kupigana kwanza, mambo hayatulii, mambo yako ovyo ovyo. Kwa hiyo acheni kupigana kwanza, tuone jinsi tutafanya. Kweli ni baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya zimekwisha kuanza kutoa hizo kauli, licha ya Ufaransa, Uingereza, Marekani na nchi zingine kulaani uwepo wa majeshi ya Rwanda mle ndani ya DRC, lakini baadhi ya nchi pia kama zinamuonea huruma Bwana Paul Kagame kwa machozi ambayo yuko anatoa akilialia, oh, mimi naonewa, mimi naonewa, mimi naonewa, na wanaomba cessez-le-feu. Tutakwenda kusikiliza baadhi ya tutamsikiliza nani, Marcos Nyarkos. Nyarkos ni msikilizaji wetu mzuri sana Baraka1 TV na amekuwa akichangia baadhi ya mitazamo pia. Kwa hiyo tutamsikiliza Nyarkos yeye akizungumziaje kuhusiana na hili swala la cessez-le-feu. Est-ce que réellement nous sommes censés accepter ça? Est-ce que tutakubali wazalendo, mtakubali ku cessez-le-feu? FARDC, est-ce que mtakubali kuacha kupambana? Watu wako wanasema FARDC msikubali kuacha kupambana, inabidi muendelee kupigana. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati unapokuwa pamoja na sisi. Operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, bado iko na chanja mbuga, bado iko na songa mbele. Sio lazima tuende mwezi wa 12, hata mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu pia ni kutokana na kile kiwango ambacho tuko tunatarajia tukusanye kwa lengo la kwenda kuwatembelea wazalendo. Nafikiri tayari tumeanza, umeona baadhi ya clip huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Collaboration iko kubwa, kwa hiyo zikiwa ziko huku zinaenda kule zinasaidia huku na hivi, ila tunasubiria sisi wenyewe sisi tutaingia mtere kule maeneo ya Ituri, Kivu ya Kaskazini na pia Kivu ya Kusini kwa baadhi ya makundi ya wazalendo, maana uwezo hautaturahisisha tuwasaidie wote. Kwa hiyo ndio maana bado tunahitaji kampeni hii iweze kusonga mbele, na nyinyi ambao mko mnatusikiliza muweze pia kuchangia kwa ajili ya hii operation yetu. Kutumia hizo namba ambazo uko nazo hapo kwa screen yako hizo, ili uweze kupata maelekezo zaidi ya nini cha kufanya ili kuweza ku maintain katika hii operation. Karibu na twende wote sambamba. Hii ni Baraka1 TV. Wazungu bwana ni wanafiki sana, unaona? Wazungu ni wanafiki mno, na unafiki wao ndio huko unapelekea kujikuta kwamba sisi tunakuwa tuko victims wa yale ambayo hatukuwa tunatarajia yaweze kutukuta, na yote ni kwa sababu wao ndio wako wanapandisha hizi chuki za kufanya sisi kwa sisi kuanza kupigana, kuanza kuchukiana, kuanza kutakiana hata umauti. Leo Kongo na Rwanda tunalazimishwa kuwa maadui, kitu ambacho hatutakiwi hata kuwa maadui. Ushaelewa? Yaani kwamba Rwanda kukiwa utawala wa Mtusi, wanatamani Kongo pia kuwe Mtusi, Burundi pia kuwe Mtusi. Yaani Watusi watawale Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, sababu Kenya tayari wapo. Yule wa Ruto ni wa kwao. Tanzania hakuna, Somali kule wapo. Unaona, Sudani kule ndio wenyewe wenyewe wale. Ushaelewa? Sasa hii iko inaleta complication. Watu wanajiuliza what is going on? Really, what is going on? What are we supposed to do? Tufanye nini sisi watu weusi? No, sababu sisi ndio victims wa plans za wazungu. Leo Kongo na Rwanda hatuelewani. Licha kwamba viongozi wako wanajifanya kuwa wanafiki kwa kuongea ile malangage politique zenye mimi sipendagi, mimi nataka kuwa real. Kama iko blue ni blue, iko nyeupe ni nyeupe. Unaona? Sema sisi na Rwanda hatuna Hatuna uadui, sivyo? Lakini tuna serikali yetu na serikali ya Rwanda ni maadui. Raia wa Kongo na serikali ya Rwanda ni maadui. Maana serikali ya Rwanda ndio iko nakuja kuua mama zetu, baba zetu, kubaka vijana wetu wa kike, kuwaua vijana wetu wa kiume, kuwasombesha mizigo, kuwaingiza kinguvu ndani ya majeshi ya hawa wezi magaidi wa M23. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi lazima wananchi wawe wanabifu na serikali ya Rwanda. Lakini sasa leo usikie baada ya wao kuchukua zaidi ya vijiji 120. Unaona? Lakini kila tu tukijaribu kwamba FARDC inaamka kutoka usingizini, inaanza kuwakunguta, unasikia programu ya cessez-le-feu inakuwa décrétée. Kama sio Marekani atasema, unasikia Union Européenne. Oh, cessez-le-feu, cessez-le-feu, cessez-le-feu. Jamaa, sasa hii cessez-le-feu ilikuwa tu sasa FARDC inaanza kufanya kazi yake ama ilikuwa nini? Ushaelewa? Juu kama M23 iko na progress, hautasikia cessez-le-feu. Hautasikia kabisa. Na hapa wakati tupo kwenye mazungumzo, inakataa kwamba haitaenda kuzungumza. Wanasema benye mko mnafanya kule si havituhusu, hivi ni vya kwenu. Okay, ça va. Wanasonga mbele, wanachukua vijiji, wanachukua vijiji. Unaona? Aya, sasa FARDC sasa inalamuka, inaanza kuwapiga, kuanza kuwarudisha nyuma. Unasikia mzungu anakuambia cessez-le-feu. Mbona saa M23 iko inasonga mbele, amkusema cessez-le-feu? Mnawatia watu katika shida kubwa. Mnawasumbua raia ni Wakongomani. Leo hii Mkongomani hana imani na nchi yoyote ile ya Umoja wa Ulaya. Hana imani na Amerika. Kwa sababu wao ndio wanasadikika kuwa wadhamini wakubwa wa M23, Alliance Fleuve Congo na RDF, na kiongozi wao babu yao mkubwa Mastermind, Masterma, Monsieur Paulo Kagame. Paulo Kagame. Mpaka leo Paulo Kagame iko anaingiza chuki mwa wananchi wake Rwanda kwenyewe tu. Watu wako wanalilia wanani batoto yao hawabaoni, balenda Kongo habarudi. Watoto wetu wanafia Kongo, hatuwaoni wako wapi? Tuambie. Lakini leo Kongo na Rwanda wanaingizwa uadui. Sasa hii cessez-le-feu yenye wako naanza kuizungumza inakuja tu baada ya kuona nguvu za FARDC jinsi zinaanza kuimarika na kuanza kuwapiga adui, ndio wanaanza kuongea sasa, kusema hapana, kunatakiwa kuwe mpango wa kusitisha kwanza mapambano, kwa sababu vita kwenye iko inaelekea kubaya, wananchi wanakwama kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo il faut d'abord évacuer na nani raia tusa, mambo inakuwa iko mingi, mambo inakuwa mingi mpaka raia wanachukia. Ukiachana na bwana Nyarkosi, ni wengine tu wengi wenye wanachukia sana hii programu ya cessez-le-feu, mpaka wanahoji serikali, eske serikali cette fois-ci amyajuaga tu nani mayele ya aba bajama? Eske serikali mpaka leo tu amejua kwamba watu moja kati ya mbinu zao za kutudistraire ni hizi? Na sasa utasikia cessez-le-feu, utasikia M23 wanaanza kulalamika, FARDC walituvamia, ndio maana na sisi tuliingiza mashambulizo na tukachukua sehemu fulani, na hivi tunasonga mbele kwenda Lubero Centre ile. Na wanafanya hivi, wapo pale kwa lengo la kuingia Lubero Centre wapande mpaka Butembo. Na washa annoncer deja wako na mvia kuchukua aeroport ya Nord Kivu ya Goma na aeroport ya Kavumu ya Sud Kivu ndani ya mji wa Bukavu. Unaona kisi kunaenda. Sasa hizi zote ni nini cha kufanya? Ni serikali. Serikali hapa ndio itatuonyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu na hawezi kubali disorder. Serikali hapa ndio tutakwenda kuisikiliza hapa. Serikali inasema nini? Je, itakubali cessez-le-feu ama raia nyinyi mtakubali serikali ikubali cessez-le-feu? Ama wazalendo mtakubali cessez-le-feu? Unaona? Serikali ikikubali cessez-le-feu, haya wazalendo nyinyi mtakubali cessez-le-feu, na mshajua mbinu za cessez-le-feu za bwana Paul Kagame ni zipi. Akisema cessez-le-feu ujue deja iko na winda kitu gani pale. Kila mtu anajua cessez-le-feu ya Paul Kagame ni ya kuwinda kitu fulani. Tumsikie kwanza ndugu yetu hapa Nyarkos anasemaje.
Wa Wa cessez-le-feu unatokea wapi? Eh? Kwa hiyo hivi wanaanza kuandaa gisi ya kutoa tariki ya kuambia Kongo na Rwanda watie cessez-le-feu. Sasa kama watatia hiyo cessez-le-feu, waende kwenye maongezi, Kongo itaenda ongea na nani kule? Kule Rwanda kule Kongo itaenda ongea na nani? Na wakati Rwanda inakatala kuongea, maana ya cessez-le-feu ni nini? Funguleni akili, mufungule akili banduku mwe bene muko mtere. Bazalendo bene biko mtere pamoja na serikali bafungule akili. Unasikia? Kwa sababu kama ni macessez-le-feu mulifanya kaza na kaza, lakini majirani hawajitokezi kwa kusema kweli. M23 inakatala cessez-le-feu, Rwanda inakatala maongezi kwa kusema wale sio wanajeshi wake. Sasa hiyo cessez-le-feu banaitilia wanani? Mbona tuoni mbele hivi? Banaitilia nani ili waende kumaongezi, waende ongea na nani? Wote wako wanakimbia maongezi ya kusema kweli. Ukweli unawashinda, hawajui kwenye watatoa ushahidi wa kweli. Sasa hiyo cessez-le-feu ni ya nini? Ndio kinaanza penda niulizie tu kama wana mpango wa kutia cessez-le-feu. Sasa kule Rwanda wataenda ongea na nani? Kagame ashakatara kwenda Rwanda, wanakatala kusema ukweli, wanakatala kutoa majeshi yao Mkongo. Kwa hiyo kule mtakuwa naenda ongea na nani kule Rwanda? Ama wanaitilia wakina nani? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio nilikuwa penda niulizie hivyo. Achane na hizo cessez-le-feu zabo, na kama wenyewe wanaendelea kutamka hivyo, basi ndio gisi tere gisi wazalendo na jeshi inaamua kupambana, wenyewe wasukume adui mpaka mwisho wa mpaka, alafu watangaze sasa tunataka cessez-le-feu. Unaona? Kongo sasa ndio itangaze tunataka cessez-le-feu. Kwani cessez-le-feu watu waende kuifanya, waishafukuza maadui nani eneo zote zile za zene ziko ndani ya maadui. Ndio kile kinaanza kuwa sawa, na ndio kile watu wote wanalilia hicho. Kwa sasa hivi hakuna cessez-le-feu, ni watu wanaanza kupenda kusikia aseme Kongo inasimamisha wanajeshi eti waache kupigana, kwa sababu hakuna mwenye bataenda ongea naye kule Rwanda. Ndio hivyo rafiki. Kwa hiyo kama ni gisi ya kuongezea kwenye mistari yako ya kutoa taarifa, unaweza kachambua hiyo maneno ili utangazie watu ili waisikie. Kule Rwanda tutaenda ongea na nani? Maana ya cessez-le-feu ni nini? Na wakati Rwanda na M23 hawajui cessez-le-feu, wanakimbia maongezi. Kwa hiyo ndo langu hilo.
Na baada ya kuweza kumsikiliza Nyarkosi jinsi alivyokuwa anajitetea na kujaribu kuwasihi viongozi mbalimbali wa nchi, wazalendo na wengine, jamani, kutokukubali cessez-le-feu. Inatubidi tukatae katu katu mpango wa cessez-le-feu, maana ni mpango hasi, ni mpango wa kuturudisha nyuma, ni mpango wa uadui, ni mpango wa kishirikina. Mpango huu umekuja, baadhi ya nchi za Ulaya, za Umoja wa Ulaya zimeweza kukaa vikao mara kwa mara, kwa sababu wao inasemekana ni wadhamini mkubwa wa M23 pamoja na serikali ya Paul Kagame nchini Rwanda. Kwa hiyo Rwanda anawalilia na hivyo wameweza kuanza kuingiza maintoxication ku niveau ya parlement ya Union Européenne kwa sababu waweze kusiege na hivyo kuweza kuitaka serikali ya Kongo iachane na mashambulizi na hivyo kufanya mpango wa cessez-le-feu ili kila ngambo zitulie kwanza, zijipange upya. Na hii cessez-le-feu pia itakuwa haina avantage kwa FARDC. Juu FARDC sasa hivi ndio iko ku position ya nguvu na M23 ndio iko ku position ya faiblesse. Sasa sijui kama mtu mwenye iko nguvu anaambiwa acha stope na stope na iko napata avantage. Ni sawa na vita ya Ukraine na Russia. Russia iko na advantage kubwa. Kwa hiyo yeye kuacha vita ni makosa kwake, ni échec kwake juu yeye ndio iko na avantage. Sasa kwa Ukraine yeye anatamani vita iwe stoppé juu yeye hana avantage yoyote ile, muda wote anaweza akadondoshwa. Unaelewa? Sasa sisi FARDC iko na avantage, maana iko napiga, iko naendelea kumfukuza adui. Unaona, adui anachanganyikiwa, adui hajielewi, anywe maji ama anywe mma. Anajiuliza haya ni maji ama huu ni mma. Unaona? Anasahau kwamba mma ni Kiswahili cha mtoto ndio naita maji. Kisha mtu mzima yeye ashakomaa anaita maji kawaida. Sasa hawajielewi, wanachanganyikiwa. Kisha ndio uje uambie kwamba watu waanze cessez-le-feu. Serikali sasa kazi ni kwenu. Serikali ya Felix Tshisekedi Tshilombo, Mukwa Tombolo, kazi ni kwako. Kama utakubali cessez-le-feu utakuwa umewaangusha raia wengi wa Kongo ambao wanaweka matumaini yao kwao, wengi wanakutegemea, utakuwa umewaangusha sana, na hivyo kufanya kwamba imani ya raia kwako kutoweka. Naweza kusema hivyo, imani itatoweka, hiyo inapanda na unaregrete juu ya nini au kusikiliza raia. Raia hawapendi cessez-le-feu. Kongole sasa hivi apendi cessez-le-feu ya bwana Paul Kagame, maana ile ma intoxication zinatoka wapi? Ku niveau ya présidence ya Kigali ndio inaambia wandugu yao, marafiki yao, wakolabo yao, sasa jamaa huku wanatushambulia sana, kwa hiyo tengenezeni mpango kule wa cessez-le-feu ili bapiti kule kutere bajiretrouve kwanza, bapate souffle, kisha baanzishe tena mashambulizi wakati biko mu cessez-le-feu. Juu tunajua armée yetu bon, ndo tusamee armée yetu sasa iko haiko muvita, ni luenge muziki na mambo mengine ambayo tunayajua, ushaelewa. Sasa ile ndio iko ina distraire jeshi huku, nakuta wa magaidi wao wanatumia mzuri ule mwanya wa cessez-le-feu kuendeleza kujinyakulia vijiji kadhaa kwa lengo mbaya kabisa la kutaka kuiumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijaweza kutoa tamko lolote na haijazungumza chochote kwa hiki ambacho kiko kinaanza kusemekana sasa hivi. Licha ya wanasema kunaga moshi bila kuwa na moto, na wanasema kila kumi huanza na mmoja. Hizi fununu fununu ambazo ziko zinapita chini chini, kesho tutakuja kuzisikia sasa zinakuwa ziko hadharani na zinasemekana mbele ya vyombo vya kimataifa, huku wakitaka serikali ya Kongo iweze kukubaliana na mpango wa cessez-le-feu, na kutokana na ubovu wa kutokuwa na maamuzi ya viongozi wa DRC wanaweza, maybe wanaweza, unaona, wanaweza kwa sababu tunakubaliana sisi wote kwamba viongozi wetu hawana maamuzi sahihi, yani hawaelewi kwamba sasa hivi tunaweza kufanya hiki kitu kwa ajili ya faida iliyopana ama tunafanya vipi, lakini kile ambacho wako wanafikiri kama tukifanya hivi labda tunaweza tukapata matatizo huko mbeleni na wazungu, ushaelewa. Kwa hiyo nchi inahitaji watu ambao sio waoga, na cessez-le-feu kama itakubalika, basi tunakubali kuwa tena watumwa upya, na kama tutakubali tena kwenda kwenye mazungumzo ina maana si vile vile tunasema tuko faible. Unaona? Ya, tukienda kwenye mazungumzo tena ina maana tuko faible. Sababu ile ndo njia yenye wanataka watupeleke juu ya distraction. Yaani yote ambayo wako wanafanya ni distraction tu, wa distraire gouvernement. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ya gouvernement kuweza kusimama, msimame, mkuwe moto, mkuwe makini, msikubali kuyumbishwa tena na njama za bwana Paul Kagame. Hii ni Baraka1 TV na Rajabu Akili Kabonga ndiye niko nakupa hizi taarifa, ikiwa ni jioni kabisa. Unaendelea kusikiza habari zetu Na uchambuzi mbalimbali wa habari za moto kutoka Baraka1 TV. Hii hapa tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Usisahau tu kwamba operation hii ile Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Ushaelewa? Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo wasiliana na Baraka1 TV ili kuweza kuingia katika orodha ya wale ambao wataweza kujumuika na hiyo operation. Wa Nigeria wanasema hivi operation. So big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Ramake kutoka Afrika Kusini kwa kuendeleza kuwa pamoja na Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine kwa habari zingine. Chao chao.